Niko na MC Petit. Bwana, inakuwaje?
Wow. Na bien master, tuko vizuri sana.
Tuko vizuri. Bwana, tumekuja kanda ya Ziwa huku na leo bwana, kwenye CCM Kirumba hapa kwenye uwanja CCM Kirumba, Simba bwana amechukua alama tatu kibindoni, huyo anaenda sasa kumfesi anayefuata. Kwanza wewe game umeionaje?
Ni kweli. Game ilikuwa ngumu sana na timu imepambana. Kikubwa point 3 tumekamata. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya juu master na.
Kitu?
Kitu ya juu. Point 3 muhimu na hiyo kweli tatu tumechukua.
Bwana, leo mlikuwa roho juu mpaka dakika ya 82 Babacar anaenda
Kuweka sawa, kuweka sawa.
anaenda kuweka ukubwa wa Simba.
Machi ilikuwa ngumu. Machi ilikuwa ngumu. Matimu yote naambiwa sasa ikamie Simba, lakini kweli wamekamia, tumekamata ushindi.
Kwa hiyo timu zote zimeamua kuikamia Simba.
Wametumwa.
Na nani?
Wanajua mtu ambaye anawatuma.
Bwana, wakati unakuja bwana uliniambia leo pila la leo linaenda ku
Na jinsi ambayo sasa machi imeisha, ni muda sahihi ya Mayele kuongea.
Sasa Mayele anaingiaje sasa?
Mayele lazima tumuongelee. Umesikia mtu amesikia jinsi ambayo kitu Mayele aliongea.
Kwani Mayele kimemkuta nini?
Mayele alikuwa anawekewa majini. Amesema anatumiwa majini wa viongozi wanachama wa timu ambao walikuwa. Utopolo anamtumia majini. Sasa mtu anapambana sasa sio yeye. Yaani kumbe wewe mtu ukiwa mpinzani tu ya uto unatupiwa majini. Utatoboa kweli?
Kwani Mayele ni mpinzani wa Uto?
Sasa si aliondoka, hawakutaka aondoke. Wanamung'ang'ania. Kwa sasa ndio uangalie timu ambayo ina akili. Mchezaji atakala masiku yote, wewe ni mzazi.
Bwana, kwenye mapinduzi kule hichi kibegi kilibeba jezi nyingi nyingi, leo kimebeba nini hichi?
Hii bana leo kwa sababu ya Mayele
Kwa sababu mbona kama Biblia hii?
hii Biblia.
Mayele sasa inahusika vipi kwenye
Lazima ubebe Biblia. Kama sasa mpinzani anatupia majini kila mtu, bila Biblia utatoboa. Bila maandiko unatoboa. Mayele anatupiwa majini. Ukiwa tu mtu unapingana na Utopolo, unatupiwa majini. Unajua majini kitu inakula damu ya watu na paka.
Sijui.
Sasa bila Biblia hii unatobolea wapi?
Huwezi kutoboa.
Sasa hivi kila mtu lazima una kitu ambacho inakukinga.
Na nimemwona kwa Mamposa.
Sasa bila pale wewe unatumia mtu majini. Sasa bila maandiko master langa wa Efeso 6 kushindana kwetu,
Kwa hiyo sasa majini ya Mayele tunasoma Waefeso ngapi?
Wa Efeso 6 ndo hapa inakuwa kitu gani? Unafungua
Hebu wasomee kwanza.
Wa Efeso 6 mstari ya ngapi? Mstari ya 12.
5 mpaka 6.
Wa Efeso 6 mstari ya ngapi? 12.
12.
Soma wewe na sauti hii.
Nguvu zake.
Hii kwa maana jinsi inaanza.
Ipi? Okay. Ipi hiyo? Mimi sioni.
12, soma hii 12.
12. Kwa maana shetani.
Mbele Sasa hawasikii. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, majini ambayo Yanga wanatumia watu katika ulimwengu wa roho. Sasa bila maandiko unatoboa.
Uongo, uongo.
Bila maandiko unatoboa.
Kwa hiyo mmepiga maandiko leo mmepata pointi 3.
Kama wewe ni Mkristo tembea na Biblia. Wewe ni mshabiki ya Simba, Mkristo tembea na Biblia. Wewe ni Muislamu tembea na Kulwalau Al-Fatiha.
Itakusaidia.
Vinginevyo hali ni mbaya, tunatupiwa majini. Jini anakula mtu, jini anakula damu ya paka. Yaani jini anakula mtu pamoja na mnyama yake anaofuga ndani. Wewe na paka mnakufa. Jamani, tunatumiwa majini bila neno ya Mungu toboi.
Ila mimi kwa jinsi
Maandiko nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa hiyo hatupigi ngumi.
yaani Mayele na ufalme wake wote Jangwani bado anatupiwa majini.
Mtu amekupa ubingwa, mtu amekupa FA, mtu amekupeleka final Confederation, unamtupia majini.
Sasa nyinyi mnajikingaje?
Si ndo maandiko hii.
Maana yake yanamuhusu Mayele.
Biblia natembea nayo hii. Unaona jinsi nimeweka muda yote niko nayo. Bila hii master nanga sitoboi. Kwa sababu ukishaonekana tu mtu wewe uipendi ile timu ni majini.
Unatupiwa majini.
Ukana unasema tu walibebwa ni majini. Usikute hata marefa tunasema walipewa rushwa, kumbe sio, na wenyewe wanatupiwa majini. Naone magiza ndani.
Okay. Basi sawa, leo hii bwana umepata pointi 3. Mtani umepunguza pointi ngapi pale? Pointi 3 kwenye pointi 10 zile. Una mchezo mmoja mkononi. Ukishinda mchezo unaofuata unabakiza na pointi zako 4. Bwana, Waambie kwanza watani. Unamfuata hivi taratibu taratibu.
Bado mimi hiyo kitu gani wa ubingwa bado yuko mwenye mkononi. Bado tunaendelea kupaka mwisho master na hivyo hivyo endelee kubebwa kutupa majini, ubingwa lazima tukamate.
Basi sawa.
Merci mingi master.